Taklifi. Twende wad'i sasa. Wad'i yenyewe haijaambatana na kukalifisha, lakini sheria imeiweka kama alama. Sawa? Mfano hapa kwenye hakiba ya Sheikh wetu, Mungu amhifadhi, Sheikh Amir anasema amegawanyisha taklifi na wad'i, kisha wad'i akagawanyisha katika sehemu tatu. Akasema wad'i ya kwanza, ya pili, ya tatu. Akasema ya kwanza ma yadhharu bihi alhukm, ma yadhharu bihi alhukm, yenyewe imekuwa ni alama ya hukumu, ambazo hizi ziko nne, wengi mnazifahamu. Ya kwanza sabab, ya pili illa, sawa, ya tatu shart, ya nne maana. Wengi mnahudhuria darsa ya mirathi, si ndio? Hizi utangulizi, mukaddima wa faraid. Tulianza kutaja nini? Sabab, shart na maana. Hizi ni vitu vinne ambazo wenyewe ni alama ya hukumu ya kisheria. Sawa? Sheikh akasema ya pili ni as-sihha wal fasad. Sawa? Fasid ni ism fa'il. Angalia mpaka umenichanganya nimeandika fasid. Fasid ni ism fa'il. Ya mwisho akasema ni rukhsa wal azima. Nahisi mnasoma kitabu cha al-usul min ilm al-usul, si ndio? Vyote hivi vimetajwa, lakini hapa tumetaja kwa njia ya kuichanganua. Sawa? Haya. Hata mtu akija akasema ahkam ya wadh ni sabab, illa, shart, mani, siha, fasad, rukhsa, azima, sawa. Akija akasema ma yadhharu bihi al-hukm na zingine ya siha wal fasad wa ni sawa. Ni aina ya urahisishaji ili kumweza kumrahisishia mwanafunzi. Twende. Sabab. Sabab nini? Anasema mshairi ahkamu wad'in sababun wa illa والشرط والموانع المخلة ورخصة وعكسها العزيمة ثم فساد صحة قويمة فسبب دل على الوجود وعدمه دل على الفقود وفقده دل على الفقود وعدم الشرط يفيد العدم وجود مانع كذاك فاعلما. Sabab, uwepo wake. Mfano mzuri, sababu ya sala ya dhuhuri ni zawalu shams. Ikipatikana sababu ambayo ni zawalu shamsi, manake lazima uwepo wa sala ya. Kwa hiyo uwepo wa sababu lazima uwepo wa hukum, lazima uwepo wa kitu. Na kutokuwepo kwa sababu ni kutokuwepo kwa sime kwazi. Maneno haya usiyaweke manane. Wachukulie mfano huu. Kuzama kwa jua ni sababu ya kuwajibika kwa sala ya magharibi. Kwa hiyo uwepo wa kuzama kwa jua kumpatikana swala ya magharibi. Magharibi, Sheikh, si ndio? Nasikia Aisha. Sawa. Kwa hiyo kuzama kwa jua ndio ikapatikana nini? Sala ya magharibi. Kuto kupatikana kwa kuzama kwa jua hakuna. Kwa hiyo uwepo wa sababu ni uwepo wa sababu ni uwepo wa kitu. Kuto kuwepo kwa sababu ni kitu, hukumu haipo. Sawa? Fasababun dalla ala alwujudi wa faqduhu dalla ala alfuqudi wa adamu ash-shart yufidu al-adama. Shart tahara. Tahara ni sharti ya sala, ni sharti ya uwepo wa wudhu. Umechukua wudhu usiku wa manane, maana yake kuna sala hapo. Kwa hiyo haijalishi uwepo wa sharti kuwepo kwa almashrut, haijalishi uwepo wa wudhu kupatikana. Kwa sababu gani? Sababu gani mashekhe? Sheria imeweka hivyo. Mara nyingi maswala ambayo ni mepesi ni magumu kujibu. Almuhim, Kwa hiyo uwepo wa sharti hailazimishi uwepo wa, lakini kuto kuwepo kwa sharti hakuna hicho kitu. Umeenda kuswali bila udhu, swala yako inakubalika? Kwa sababu nini? Imekosekana. Kwa hiyo kukosekana kwa sharti ni kukosekana kwa hiyo mashruti ambayo ni sala au chochote, lakini uwepo wa sharti hailazimishi uwepo wa maana. Haya huenda kukuchanganya. Wewe chukua tu udhu, ukichukua udhu lazima uswali, eh? Lakini unaweza kuswali bila udhu, sawa? Kwa sharti umaliza illa. Wanazuoni wengi wa usul hawatofautishi baina sabab na illa, lakini baadhi yao wanasema tofauti ipo sehemu ndogo tu, kuwepo kwa munasaba. Mara nyingi illa na sabab zinafanana, lakini tofauti yake kwenye illa kunakuwa na munasaba. Mfano, kwa nini kuzama kwa jua imekuwa ni wajibu wa kuswali swala maghrib? Kwa nini? Hatujui munasaba, si ndio? Lakini kwa nini sheria imeweka pombe kuwa ni haramu? Ha? Kwa hiyo kulewesha nini? Kwa iskar ni kwa sababu hujui munasaba. Hapa tunajua munasaba, kwa hiyo imekuwa ni illa. Sawa shekhe, kwa nini mwana mama hii ni maana illa nyingine ya haraka haraka tumesema nini? Kwa nini riba imekuwa ni haramu? Illa yake ni nini? Naam, Khalfan. Dhulma. Kwa hiyo tumefahamu munasaba ikawa nini? Ukifahamu munasaba ujue ni illa, usipofahamu munasaba ujue ni sababu. Sawa sawa. Maana kizuizi, tushazungumzia sharti. Maana ni kizuizi. Sheria imeweka kwamba uwepo wa hedhi kwa mwanamke ni hakuna. Kwa hiyo hii ikiwepo inazuia, inazuia, lakini kama hii hakuna haizuii. Sawa, hii iko wazi, iko wazi. Tunaosoma wanaohudhuria darasa ya mirathi, kumuua mzazi ni kizuizi cha kutokurithi. Kwa hiyo ikipatikana uuaji inakuwa nini? Inazuia kurithi. Ikikosekana uuaji inafanya nini? Unarithi. Iko wazi? Haya, tutoke hapa tuje hapa, as-siha wal fasad, usahihi na ufisadi. Sikusudi ufisadi wa maana mnaifahamu, lakini ufisadi wa jambo. Sala, ili sala iweze kuwa ni sahihi lazima itimie hizi, ndio tunasema sala ni sahihi. Kwenye ibada taarifa ya sahihi ni tofauti na kwenye miamala. Kwenye ibada ili useme hii ni sahihi, maanake hautotakiwa tena uilete tena sala upya, na dhima yako kwa Mwenyezi Mungu ushaitimiza. Hii ndio inaitwa siha. Lakini siha inaambatana na hizi nne, lazima kuwepo iletwe sharti na vizuilike maana. Uswali swala kwa tahara, umeelekea qibla, kwa rukn na arkan zote, wajiba zote uzilete, na pia ukae mbali na vizi, ndio swala yako inakuwa ni swala sahihi. Sawa mashekhe? Fasid ni aksi ya sahih. Hii tunasoma kwenye ibada. Kwenye miamala tunasema hii biashara ni biashara ya halali. Nimemuuzia kalamu, sawa, yeye amenipatia pesa. Baada ya muda mfupi anakuja, unasema shekhe, sikusikii shekhe, Juma anakuja Juma anasema shekhe bana, hii kalamu aliyokuuzia shekhe si ya shekhe, ni kalamu ya nani? Ya Juma. Je, bei biashara hii, muamala huu ni sahihi? Sio sahihi. Kwa sababu gani? Bi'tu shay'an la amlikuhu, nimeuza kitu ambacho sikimiliki. Kwa hii bei inakuwa nini?
Fasid. Ikiwa fasid maanake hana uhalali wa kumiliki peni na mimi sina uhalali wa kumiliki mali, lazima urudishe. Sawa? Mfano mwingine, Yusuf anambia Sheikh, njoo na ndege mzuri sana tausi, nikampatia pesa, twende basi ukanipatie huyo tausi. Anaambia yule kule yuko angani. Hii bei ni sahih au fasid? Kwa sababu gani? Ma la yaq, ma, lam yaqbid. Sawa? Kaniuzia kitu ambacho yeye ni ndege wa kwake kweli, lakini karuka kashindwa ku amesema na huyo asili anauzwa milioni 2, lakini mimi nimekuuzia kwa 100,000 ili uhangaike kumshusha. Sawa shekhe, hii inakuwa ni fasid. Ikiwa fasid maana yake nini? Rudisha, hana uhalali wa kumiliki pesa yangu na mimi sina uhalali wa kumiliki. Na hii inatokea sana kwenye kadhia ya kisheria. Mtu anauziwa kiwanja si chake, mtu anauziwa kiwanja mtu si cha kwake, kamleta kamwona hichi kiwanja cha kwangu, kamuuzia yule, kapewa hela yake, yule tapeli kala mitini. Baada ya muda huyu ameshajenga, ameshafanya kila kitu, mwenye ardhi asili anakuja, mwenye ardhi asili baada ya miaka 3 anakuja, anaona huyu ameshajenga, kashalima, kashafanya kila kitu. Tunasema hii inarudi wapi? Mashekh, inarudi wapi? Sasa wewe ni kadhi, wewe ni kadhi, unafanya nini hapo? Unasema asili yake biashara, bei hii si sahih, ni fasid. Kwa sababu gani? Huyu kakuzia kitu ambacho si kwa hichi, kitarudi kwa nani? Kiwanja kitarudi kwa nani? Mmiliki asili. Asili hakijahama kwa sababu bei ni fasid. Sawa? Kwa hiyo kile kiwanja kitabaki kwa mwenyewe asili. Sababu kaingia hasara, Sheikh. Tunasema kamtafute yule aliye na wewe ndio makosa. Kwa nini unakubali kuuziwa kitu na bila uthibitisho, bila hati, bila kwenda katika jiha al-mukhtassa kwenda kuhakikisha? Kwa hiyo sheria ya Kiislamu ni sheria iliyonyoka na iliyosimama. Umeelewa? Inshallah Allah ajalie muwe makudhaa. Siha wal fasad. Baadhi ya wanazuoni wanatofautisha siha na fasad kwenye sehemu zingine, mfano kwenye haji na kwenye ndoa, lakini tusiingie baina fasid na batil, tusiingie huko. Rukhsa wal azima, rukhsa na azima. Rukhsa ni wathabitun ala khilaf al-asli fa rukhsatun wa qayyidan bis-sahli, chochote ambacho kina khalif asili, hiyo ni nini? Rukhsa. Na Sheikh anasema waqayyidan, na iambatanisha na nini? Usahali. Msafiri anaposafiri, badala ya kuswali asili dhuhur raka 4, anaswali raka ngapi? Hii nani anasema 4? Anaswali raka tena, anakusanya dhuhur na asr. Hii inakuwa nini? Kwa sababu gani? Kwa sababu ni msafiri. Lakini hii imetoa ruhusa kwa sababu imekhalif asili. Asili mtu anaswali raka bila kukusanya, sawa? Azima ndio ile kuswali raka 4 bila kukusanya, sawa? Asima ni athabit ala al-asl, rukhsa athabit ala khilaf al-asl. Mashaka iko wazi. Mgonjwa hawezi kuswali isipokuwa kwa kulala, tunamwambia swali kwa kulala. Hii itaitwa rukhsa, sawa? Mashaka iko wazi. Haya, tushamaliza, tumemaliza walillahi alhamd nguzo nzima ya usul fiqh ambayo ni hukumu yake sheria. Imebaki nguzo? Hapana, tumesema ni 4. Nakumbuka sefu ana mahindi yake, kuna mashine alafu unga, ngano. Ngano tushamalizana nayo. Sasa hivi tunarudi kwenye nini? Mahindi, ambayo ni nini? Dalili, ambayo ni kweli. Mmeelewa leo?